Katika nchi yetu ya Tanzania tumeona baadhi ya watu wengi ambao wenye hali ya chini wakiwa wanaomba misaada barabarani na katika maeneo kadha wa kadha. Neno ombaomba katika akili zetu huleta dhana ya kwamba watu ambao si imara kifedha, kuvaa nguo za zamani, nywele zao ni chafu. Lakini zaidi ya hilo, jambo moja ambalo linapaswa kuja akilini mwetu ni kwamba hawana pesa kabisa. Kutokana na hali hiyo wanateseka. Je, tuna maoni yoyote kuhusu kwamba wakati fulani wanakuwa matajiri kuliko yoyote ama kuliko mtu yoyote kwenye hii dunia? Ndiyo haswa tunasema ukweli, kwa sababu kuomba sasa imekuwa taaluma, na kwa msaada wa hii ombaomba wengi wanakuwa mamilionea. Hebu fikiria, mtu anaanza kukusanya kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Katika mada hii nitakufahamisha kuhusu ombaomba tajiri zaidi duniani ambaye amepata pesa nyingi kutokana na hiyo taaluma yake. Huyu namzungumzia Bharat Jain, ombaomba tajiri zaidi duniani ambaye anaomba katika mitaa kadhaa ya jiji la Mumbai. Kulingana na Jain, ana umri wa miaka 52 mpaka kufikia sasa, lakini tarehe yake halisi ya kuzaliwa bado haijafichuliwa. Alinyimwa elimu hiyo kwa sababu ya umaskini. Ombaomba tajiri zaidi duniani Bharat Jain ni mtu aliyeoa na amebarikiwa familia, akiwemo mkewe, wanawe wawili, kaka pamoja na baba yake. Watoto wake wawili wamemaliza elimu ya kiwango cha shule. Jain aitwaye kama mwombaji mtaalamu alianza kuomba kutoka katika umri wake wa utoto kabisa. Amekuwa amekusanya pesa nyingi na mali kutoka kwa maisha hayo. Taaluma moja ni kwamba hauhitaji kulipa ushuru wowote kutoka kwa mapato ambayo yanapatikana kutokana na kuomba kwako. Anatengeneza hadi rupia 75,000 kwa mwezi. Inavyoonekana, mapato yake ni zaidi ya wastani wa mshahara wa waziri mkuu nchini India. Ombaomba huyu wa Mumbai anamiliki ghorofa mbili zenye thamani ya 80,000 huko Parel, lakini pia anamiliki kituo cha juisi huko Bhandup ambapo anapata kodi ya rupia 10,000 kwa mwezi. Hivyo mapato yake ni zaidi ya 10,000 kwa mwezi. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja, nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kufuatilia pia tamthilia ya Maji ya Shingo kuanzia mwanzo mpaka ilipoishia. Kwa ambaye hukupata nafasi ya kuitazama ama ambaye anataka kuirudia tena tamthilia nzuri kabisa ya kusisimua yenye hadithi nzuri kabisa ya maisha Maji ya Shingo, basi fanya kubonyeza alama kengele, subscribe channel yetu, comment, like pia share.